Amesema tunataka kuona mwanzo mzuri wa mwakani, yale madarasa ya Mama Samia wakiingia wanafunzi wa kidato cha kwanza, iwe gumzo na liwe jambo ambalo Wanatomondo liwaache alama mioyoni mwao. Wamekuwa kila inapofunguliwa shule, vijiji kwa vijiji, wenye viti wa vijiji wanawasachi hawa wananchi. Mama Samia amekataa hilo, na ndio maana leo hii tuna madarasa matatu ambayo yanakuwa na kila kitu. Tunataka nini Wanatomondo? Tomondo hoye! Kina mama hoye! Kina baba safi! Nilisema niongelee juani, msije mkasema kwa sababu mwenzetu yuko kivulini ndio maana naongea sana. Niko juani naongea na wenzangu mko kivulini. Na naongea haya na uchungu mzito wa kijiji hiki cha Tomondo. Hii ni njia ambayo kama nikiwa nakwenda Mkuni napita, kama nikienda na kwa babu yangu pale Mzee Uledi Lukangazi napita. Hii njia kulikuwa kuna tope hapo, katibu, utasema sio sehemu imekufa. Tope hupitiki. Mbunge unaongoza miaka mitano, sehemu ina tope hupitiki. Si aibu kwangu hiyo? Aibu hiyo nimeikataa, na kama wote ni mashahidi, tangu nimeapishwa, nani kaona njia mbaya? Anyoshe mkono juu. Hakuna, Mheshimiwa Katibu. Natembea kifua mbele nikihudumia ndugu zangu. Ndio maana nasema nene bahano kaiyangu. Na unapokuwa nyumbani unaongea unanyambulika olugulu olonga anaolonge na mnyago kumoyo kwime, si ndio jamani? Anaolonge na mnyago kumoyo kwime. Sasa mimi naongea na wenzangu, lazima moyo ufanyaje? Usimame. Na haya ninayoyaongea naongea kwa sababu Mheshimiwa Katibu wetu wa wilaya Tomondo nimekuwa sidaiwi tena. Madeni yangu ambayo nilokuwa nikidaiwa Tomondo mimi yameisha. Sasa naleta bonus. Yaani naleta zaidi tu. Naleta zaidi. Umeme tayari. Maji tayari. Sasa msije mkazikasirikia tena huko mapembe yanaonekana barabarani na taa usiku. Semeni asante.